So hiyo hii side moja ya macho yako ya left ni kina mama Wahu walifanya iumie?
Yeah. Ya.
Eh, eh,
Ni mke wangu na msichana wake.
eh.
Hii ni njama ni yao.
Mm, mm,
Ndio walifanya nikavamiwa.
mm.
Ya.
Pole pole baba, pole sana.
Ya.
Hawa wanaume alikuwa anafanya vitendo mbaya nao ukijua tu na anajua unajua.
Hawa wanaume alikuwa anafanya hizo vitendo nikijua, lakini sasa unajua mama huwa alikuwa akakuja akajua mimi hakuna kitu yenye naweza mfanya.
Mm, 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 mm,
Juu nimeshaumia,
mm.
sina hali.
Na madharau kama gani mama huwa alijaribu kukuonesha wewe?
Madharau yenye mama huwa alijaribu kunionyesha ni ya wanaume.
Mm,
Alikuwa na wanaume wengi ya ile ambapo sasa alikuwa ako na majivuno sana.
mm, mm.
Sasa mimi hakuwa ananiona kama mtu, kama mzee wake kabisa.
Oh, mama.
Oh my.
Oh my God, go back. What are you doing here? Just go back. Please, just go back.
Huu nani bro?
Just go back.
Bo.
Nikuulize.
No, you know what? You know what?
No, I don't want, I don't know.
Actually, this is a wrap. This is a wrap, babe. You know what?
Yeah, please wrap it.
I've been sleeping with him. You haven't been around. What did you expect me to do? You've been gone for 2 years.
Oh my.
For 2 fucking good years, babe. There's nothing you've been doing to your wife. Of course, you pay for rent. You build me a good house. You give me allowances and all that. I'm a woman. I'm a human being, mom.
So 1 month to you sounds like.
Am I not a human being, mom? I've slept with him today, peke yake, because I felt like he was taking long and he's not.
Mm.
It's over a month, actually.
Mm. Did you use protection?
Yes, I did. I'm not actually ready to have a kid with such.
Bro, mlitumia protection?
Hatukutumia.
My people, fortunately tumepata mgeni hapa na tunataka yeye ajiintroduce yeye mwenyewe na tujue yeye ni nani na hii kesi yetu hapa inamhusu kivipi. Ni aje?
Poa sana, mimi ni baba Wahu.
Mm. Oh. Wewe ndio ulikuwa unasema ati bibi yako alikuwa anasema ati umefariki.
Ya, lakini sikuwa nimefariki.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa
Mm.
siku nilikuwa bado niko hai.
Mm.
Lakini ni kama alikuwa anajaribu kuniua kama niko hai.
Mm. Mm.
Sikuwa nimekufa.
Oh.
Ya.
Na Mama Deno, wewe ndio umetufanya baba Wahu akakuja hapa. Mlikuwa mnajuanga hiyo njama ya kina mama Wahu kumuumiza yeye?
Kuna wakati
Mm.
baba Wahu mwenyewe alipigia baba yetu simu,
Mm. Mm. Bwana wako sasa. Mm.
akamwambia ni kama hao watu wamempangia njama mbaya kwa sababu ni kama wamemtumania.
Mm.
Na tukachukua hatua ya kwamba tumchukue, tumtoe mahali hako, tumweke mafichoni ili asiweze kuuawa.
Mm. Mm.
Unajua siku hizi Kenya hii mtu anauawa tu kama kuku.
Mm.
Unaamka asubuhi mnasikia fulani ameenda, ameenda hivyo.
Mm.
So ndio tukaona tumchukue, tumweke mahali ambapo ako safe, ndio asiweze kuuawa.
Mm. Na hiyo ilikuwa after Deno ameshaoa Wahu, si ndio?
Yes. Hayo mambo yote ni after Deno ameshaoa Wahu.
Na And Deno, were you privy to that information?
Nilipata some information that washaijaribu kulipa watu wamchome mkuki ya nini mwili, but ikaangukia jicho.
Mm. Mm. Oh.
So hakupata kufa vile walikuwa wanatarajia juu mkuki ilikwama on the eyeball, so ikabidi tumemlipia OC and after that tukamnini tukampeleka mafichoni yani.
Mm. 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 Na if I may ask kindly, venye ulijua hawa wasee wako capable of kufanya kitu kama hiyo, haikukufanya utake kuachana na Wahu?
Sa unajua hii information imekuja later, haikuanga like right after nimeoa Wahu.
Mm. Mm.
Hii information ni after unaona hizi visanga zote, ndio sasa tumeenda nini like mama kanipea hiyo information.
Mm. Mm.
So mum ndo alikuwa anamlipia OC, hakuwa ameniambia bado.
Mm.
Ndio maana nimesema nimepata information later.
Mm. Na baba Wahu, reason gani ilikuwa inafanya kina mama Wahu atake kukumaliza?
Juu mama Wahu kutaka kunimaliza, alijua mienendo zake si zilikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Ya, zilikuwa mbaya sana.
Mm. Mm.
Juu sasa Kulikuwa na madharau sasa kwangu.
Mm.
Nikijaribu kumwambia hivi, mama Wahu hakuwa ananisikia.
Mm. Mm.
Ya.
Na madharau kama gani mama huyu alijaribu kukuonesha wewe?
Madharau yenye mama Wahu alijaribu kunionyesha ni ya wanaume.
Mm.
Alikuwa na wanaume wengi.
Mm.
Ya ile ambapo sasa alikuwa ako na majivuno sana.
Mm.
Sasa mimi hakuwa ananiona kama mtu, kama mzee wake kabisa.
Kabisa.
Sasa madharau ikakuja ikawa mingi sana kwangu.
Mm. Na hawa wanaume alikuwa anafanya vitendo mbaya nao ukijua tu na anajua unajua.
Hawa wanaume alikuwa anafanya hizo vitendo nikijua, lakini sasa unajua mama Wahu alikuwa akakuja akajua mimi hakuna kitu yenye naweza mfanya.
Mm. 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 Mm.
Juu nimeshaumia,
Mm.
sina hali.
Mm.
Sasa yeye akajiona akajiweka ile klasi yenye ako.
Mm. Mm.
Ya.
Oh, na sasa mama Deno, after umesikia mama huu amejaribu kuua baba Wahu, ulijaribu maybe kumconfront umwambie mbona anafanya vitu kama hizo?
Hata sikutaka wajue kwamba tunajua, kwa sababu kama wangejua tunajua, wangejua sisi ndio tume, ama wangejua kuna vile tulifanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu wao walikuwa wanajua tu baba Wahu amekufa na hawakuwahi mzika na hawakuwahi kuona mwili wake.
Mm. Mm.
So hawakuwa wanajua ako wapi.
Mm. Mm.
Na mimi sikutaka nishinde nikiongea hayo maneno kwa sababu mimi wakati nilimwambia sitaki msichana wake akiolewa kwangu na nikamconfront kuhusu bwana yangu, waachane na bwana yangu.
Mm.
Tuliachana hapo, watuongeangi sana. Sasa Deno yeye ndiye anaongeanga na yeye.
Mm.
Alafu another thing, wakati hata hiyo jambo ilifanyika sikuambia Deno kwa sababu si unajua ameoa msichana wake. Labda mapenzi ingezidi amuambie.
Mm.
Na mimi asiku anataka wajue mahali mzee yako. Kwa sababu wao they used to say that their father amekufa.
Oh,
So si tukaachana tu na wao waseme tu hivyo.
so au in reality walidhani baba Wahu ni ukweli amekufa?
Yes. Yes, walidhani baba Wahu ni kweli amekufa, lakini sasa shida ni pale hawakuona mwili wake na hawakuweza kumzika.
Mm. Mm. Na maybe venye ulijua amejaribu kumharm, naona maybe ungejaribu kuon Deno at least prior maybe, ama ulikuwa unaona vitu different labda.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona hii rika ndogo? Mkiuoniwa kitu hamsikiangi. Mpaka kitu ikutokee ndio utajua haya.
Mm.
Hapa nilikuwa naambiwa hii njia iko na nyoka na sikuwa nasikia.
Mm. Mm.
Saa hii ndio nimeona nyoka nikajua hii barabara ni mbaya.
Mbaya.
Deno mtu akiwa in love hata umuoni kitu haezi akasikia.
Mm.
Hapo ndio sasa niliogopa kuambia Deno kwa sababu angeenda tu akiwa wamelala aambie bibi yake, unajua mama aliniambia 1 2 3.
Mm.
Na hiyo ndio sikutaka. Mimi kama mama na baba ya kama mama ya Deno na baba yake, tukaamua kunyamaza.
Mm. Na so maybe uliona ukiambia Deno, Deno ataambia Wahu na maybe wanaweza jaribu tena kutafuta baba Wahu wajaribu sasa kummaliza ya ukweli.
Na unajua hata wangetumia Deno aniulizie mahali yako. Ningejaribu kumwambia wangetumia bwana yake. Unajua bwana wake ni Delila. Angetumia tu Deno aulizie, niwaambie na yeye aambie bibi yake. Waende wamfuate tena mahali yako, wamuweke chini.
Na baba Wahu, since umekuwa underground chini ya maji, umekuwa ukisurvive kivipi in life basically?
Kusurvive ilikuwa tu shida shida.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nasaidiwa na baba na mama Deno.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa anajua vile maisha yangu iko, vile nakula, vile nalala, mahali penye walinieka.
Mm. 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 Mm.
Sasa yote jukumu ilikuwa lao.
Mm.
Juu sababu mimi sasa nilikuwa mama Wahu, washanipangia, wameshaniumiza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile roho ya utu, mama Deno akanichukua akanificha.
Mm. Mm.
Sasa huyo ndiye alinieka mpaka mahali penye niko ni mama Deno.
Mm. Mm. So hiyo hii side moja ya macho yako ya left ni kina mama Wahu walifanya iumie?
Ya. Ya.
Yeah.
Ni mke wangu na msichana wake.
Yeah. Yeah.
Hii ni njama ni yao.
Mm.
Ndio walifanya nikavamiwa.
Mm. Mm.
Ya.
Pole pole baba, pole sana.
Ya.
Yeah. So mama Deno, you've been keeping kila kitu expense zake, we nyinyi ndio mmekuwa mkishughulikia we na your husband.
Yeah, mimi na my husband ndio tumekuwa tukimshughulikia kwa sababu huwezi chukua mtu umrescue then uache ateseke.
Mm. Mm.
Na uko na you are able to Care for him. Tulimchukua tukampeleka mahali tukamkodishia nyumba, yeye anakaanga hapo, na si mara nyingi upate ako na movement za kutembea. Kwa sababu wanaweza kuwa akitembea hivi apatane na hawa kwa barabara ama wenye walikuwa wametumwa. Na kwa sababu hana kazi tukaamua tumtake care.
I don't know. And they know what's your take on this? Juu kuna vitu nimesikia hapa ni vitu sijaisikia kabisa.
I'm very flabbergasted, like I even don't know what to say. Time nimejua hii kitu, like even now I'm beginning to worry, what would they be planning for me? Unakumbuka tumetry kunini kuwatoa kwa nyumba, kuwafurusha, hawataki.
Hawataki.
So hata umekuwa ukisikia nikisema kitu anauliza, "How do you know? How do you know the house is still yours? How do you know?" Vitu kama hizo. So I was thinking of going to my lawyer, tujue, yani to verify bado kama vitu ni zangu, waelewa, juu when I'm away I don't know what is happening there. So if both of them tuliwapata kwa nyumba, ni njama gani wamekuwa wakiplan all that long? If they can do that to their own husband and dad, so I'm wondering what can they do to me? So waelewa, they can, maybe they are planning something on my end and I don't know what it is. So hii itakuwa ni kitu ya kuverify. I'll go talk to my lawyer and we verify the stuff, everything that I own. Venye nimesema before, kuna some missing documents nimekuanga nikipata pale hivyo kwa nyumba haziko. Kwa the safe box hakuna. So tutatry na my mom tuende tuangalie, tuverify. Pia mzee hapa hivi ana roho mzuri, huyu mzee, like ni mzee mzuri pia, naweza accompany naye tukajue what is happening. Kama kuna anything that is happening, then we'll know, si ndio?
Na Baba Wahu, since hiyo story ili happen na ulisema uko ready kupatana na mama Wahu, ulikuja ulikuwa umeenda mafichoni. Are you ready to face ama uko ready kumuona face to face, maybe to confront?
Yeah, mimi nikisikia hiyo ripoti, nataka nimuone face to face, tuongee hii maneno. Yeah, tuongee naye. Yeah.
And Mama Deno, are you comfortable with that?
Yeah, I'm comfortable. Let her come. Si alisema bwanake alikufa? Nataka amuone sasa.
Na
Ajue what goes around comes around.
so umesema uko ready kuface your wife, kumwona face to face, ndio sasa umconfront vizuri kabisa.
Yeah. Mi nataka tu nimuone face to face. Yeah, hata kama niko na machungu, nataka nimuone face to face. Juu ile tabia yenye anafanya si mzuri kwangu, hainifurahishi kabisa. Yeah. Sasa nataka mi nimuone. Yeah.
Na Mama Deno, I hope uko comfortable, maybe tunaweza ita kina Mama Wahu na maybe Wahu, najua atakuja sababu wako a bit worried wanaweza lose hizo properties. So uko comfortable tuwalete hapa peupe, tuongele kila kitu peupe?
Yeah, waletwe hapa tumalize kila kitu kwa sababu tukikosa kufaisiana hii mambo itakuwa solved. Wacha wakuje sahii, hata baba Deno ako, baba Wahu ako, akuje tuwaface, tujue watasema nini. Yes.
You know you good with that kuface us. Najua amekuput through well, but hopefully uko comfortable tuwalete tu juu bila hao pia hatuwezi tatua hii kitu.
Wenye mi husema huwezi ficha moto for long, so it's good that they face the opponents ndio tuweze kuona ni tatizo already tuko nalo, tusuluhishe, tuone kama kuna suluhu. Kama hamna, then we'll know from there what will happen, si ndio? Juu until you know something ama you talk something out is then the decision can be made going forward, right? So I advocate for that, and advocate for Mama Wahu and Wahu to be called, to be summoned here, ndio tuweze kunini, kuongea si wote kwa ujumla.
So Baba Wahu, Si tunaweza waita hapa and hopefully najua kama wamekupo through hiyo hell yote, hopefully presence yao maybe itakuwa sure kidogo, usiogope sana.
Yeah. Yeah, mi sitaogopa. Juu mi nataka kwa sababu niko na hasira sana kwa vile mama alifanya. Yeah. Na kuniua kama bado niko hai. Sasa nataka ashtuke sana. Ajue kumbe si kuwa nimekufa. Mimi bado angali niko hai. Yeah.
Na maybe hauogopi, maybe sasa wakijua uko hai watajaribu kukuja try kufinish the job.
Yeah, mimi siwezi ogopa juu ile tabia zenye alikuwa anafanya na akijua mimi siko. Yeah, sasa nataka ashtuke. Ajue mimi sikuwa nimekufa. Bado angali niko hai. Yeah.
So basi my people, wacha tuite hao wanawake wawili wakuje hapa and we see what happens mazee. Please make sure mme like, share na subscribe. Asanteni.